Habari za wakati huu mtazamaji wa Clouds TV, karibu katika Rada ambapo jioni ya leo uko nami Sofia Kesi, lakini niko na mkalimani wa lugha za alama Fausta Salakana. Na rada inaanzia jijini Dodoma ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameagiza kufanyiwa ukaguzi wa mara kwa mara magari yote ya abiria, hususan magari ya shule ambayo mengi yamekuwa ni mabovu yanayosababisha ajali na kupoteza watu wengi. Zaidi huyu hapa ni Mbaruku Khan akisimulia.
Takwimu zinaonyesha asilimia 16 ajali nchini zinasababishwa na ubovu wa magari huku asilimia 76 ikiwa ni makosa ya kibinadamu. Akizungumza kwenye ufunguzi wa wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani Dodoma, makamu wa rais Dr. Mpango amesema Baraza la Taifa la Usalama Barabarani na Kikosi cha Usalama Barabarani wanapaswa kuhakikisha ukaguzi wa magari unakuwa endelevu na ufanyike mara kwa mara badala ya kufanyika mara mbili kwa mwaka.
Ukaguzi wa magari unapaswa kuwa endelevu na ufanyike kwa mwaka mzima badala ya kusubiri hadi kwenye wiki ya usalama barabarani kitaifa. Magari mengi yanayobeba wanafunzi mashuleni yana hali mbaya ambayo inatishia usalama wa wanafunzi na madereva wenyewe. Aidha, baadhi ya madereva wa magari hayo wanaonekana kukosa weledi na uadilifu kunakosababisha madhara mbalimbali zikiwemo ajali mbaya.
Awali, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni ameeleza miradi ya kimkakati inayofanyika ili kupunguza ajali za barabarani.
Moja katika miradi hiyo ni mradi wa miji salama ama Safer Cities. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu upo katika hatua za mwisho katika kuanza utekelezaji wake, na mradi huu utasaidia sana kuweza kudhibiti ajali za barabarani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani Daniel Sillo amesema baraza hilo limeandaa mkakati maalum kuhakikisha makosa ya kibinadamu yanapungua katika ajali, huku mkuu wa jeshi la polisi nchini Camillus Wambura akieleza mkakati ya jeshi hilo.
Mkakati umelenga maeneo yafuatayo: Moja, udhibiti wa madereva walevi na wa kuendesha kwa uzembe. Pili, udhibiti wa mwendokasi kwa madereva. Tatu, kuwashirikisha wamiliki wa vyombo vya moto katika dhana ya uwajibikaji, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kunakuwa na madereva wenza kwa mabasi ya masafa marefu.
Tuko kwenye utekelezaji wa operesheni kwenye barabara zote kuu nchini ili kuhakikisha usalama wa abiria na mali zao unaimarika kwa kufanya doria masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Naomba upeleke salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita anayoiongoza kwa kutupatia magari ya kisasa kwa ajili ya kuwezesha doria za barabara kuu.
Naam, asante sana. Ni mwenzangu Mbaruku Khan akiwasilisha taarifa hiyo kutoka Dodoma. Na sasa tuangazie taarifa kutoka polisi ambapo jeshi la polisi limetoa taarifa matukio matatu ya watu watatu kuripotiwa katika vituo vya polisi kupotea katika mazingira ya kutatanisha na baadaye kupatikana wakiwa wameuawa. Taarifa zaidi hapa studio inasimuliwa naye Lucia Eustache.
Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la polisi David A. Misime, matukio hayo ambayo yameripotiwa ni yale ambayo yametokea katika mikoa ya Singida, Dar es Salaam na Tanga. Akisoma taarifa hiyo leo mbele ya waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari, Misime amesema kukamatwa kwa watuhumiwa hao kunatokana na kazi kubwa iliyofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi.
Watu hawa waliuawa na mkwe wake huyo akishirikiana na Selemani Shabani Nyalandu au jina maarufu Hango na Saidi Haji Msangaa jina maarufu Mangu. Imedaiwa chanzo cha Gideon Samuel Mnyawi kuuawa ni kutokana na kitendo chake cha kuuza shamba mara mbili, ambapo aliwauzia Hawa Mohamed Sumwa miaka 54 na Idi Huseni Idi miaka 25 wakazi wa Makuro mkoani Singida, lakini baadaye ikabainika shamba hilo alishawahi kuliuza tena kwa mtu mwingine.
Kwa mujibu wa Kamanda Misime, hadi sasa kutokana na mlolongo huo wa mauaji wanaoshikiliwa ni watu saba ambao ni Selemani Shabani Nyandalu, Saidi Haji Msangaa, Mkamba Kasubi ambaye ni mganga wa kienyeji, Asha Bakari, Awadhi Ramadhani, Hawa Muhamedi Sumwa na Eid Hussein Idi.
Naam, basi asante sana mwenzangu Lucia Yustash kwa taarifa hiyo. Na sasa rada inamulika jiji la Dar es Salaam. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Ashatu Kijaji amesema Tanzania bado inakabiliwa na changamoto mbalimbali za mazingira ambayo zinafifisha ustawi wa jamii na uchumi kutokana na uharibifu wa ardhi, vyanzo vya maji na ukataji miti hovyo na uharibifu wa misitu. Kwa hisani ya Rada, mwenzetu Rajab Chwaya ana undani wa taarifa hii.
Utupaji wa taka hovyo, kuziba mifereji pamoja na uchafuzi wowote ule wa mazingira ni miongoni mwa mambo yanayotajwa kusababisha athari za uharibifu wa mazingira na hatimaye kusababisha magonjwa ya mlipuko. Uwepo wa changamoto hizo ambazo zimekuwa zikiathiri kwa kiasi kikubwa uchumi kwenye sekta ya kilimo, nishati, maji, uvuvi, utalii pamoja na ustawi wa viumbe hai unatoa mwanya kwa serikali kupitia ofisi hiyo kukutana na wataalam wa mazingira jijini Dodoma ifikapo Septemba 9 hadi 10 ili kupata suluhu ya tatizo la uharibifu wa mazingira.
Changamoto hizi nilizozitaja zinaathiri sekta muhimu za uzalishaji na uchumi wa taifa letu kama vile sekta ya kilimo, sekta ya nishati. Nyinyi ni mashahidi, tumepita kwenye vipindi vigumu vya ukosefu wa nishati hasa ya umeme. Lakini sekta ya maji tumeona maeneo mbalimbali yakiathiriwa na upungufu mkubwa wa maji ukiwapata wananchi wetu.
Na kisha Waziri Dr. Ashatu Kijaji akabainisha madhumuni mahususi yenye lengo la kukabiliana na athari za mazingira.
Aidha, mkutano huu unalenga kuimarisha uwajibikaji, ufanisi wa pamoja na usimamizi wa hifadhi ya mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili tuondokane na athari zake.
Tukisalia hapo hapo kwenye swala la utunzaji wa mazingira, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Muungano na Mazingira, Mhandisi Cyprian Luhemeja amefanya ziara kwenye kiwanda cha uchakataji wa taka na kutengeneza bidhaa tofauti cha Changyo kilichopo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya dhamira ya serikali kuunga mkono uwekezaji huo wenye lengo la kuimarisha mazingira nchini.
Usafi wa mazingira sasa ni fursa ambayo ofisi ya makamu wa rais tunajaribu kuipromote kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanapenda mazingira na wanasafisha. Lakini sasa niombe Watanzania kuwa wasafi. Mazingira yetu bado si mazuri sana. Kwa hiyo kutumia fursa kama hizi tusafishe mazingira na tuongeze ajira kwa vijana.
Kampuni wangu sasa hivi iko kama jumlisha dereva kote, mlinzi, kiongozi, kula kama watu kama 80. Inaweza endelea kama takupa biashara huku mtu ana, na kama serikali au mazingira yote inakusaidia na kutu sisi napata biashara kama mtu anaweza pata kupa mtu fanya kazi nyingi zaidi.
Fasida Juma Isa ni mmoja kati ya wafanyakazi wa kiwanda hicho. Kufuatia uwekezaji huo, akaeleza fursa za kiuchumi zinazowanufaisha wafanyakazi.
Uwekezaji upo vizuri, hata Watanzania nao pia hili jambo wasichukulie damda, waone damda mazingira kama haya sio mazuri, hapana, kwa sababu ni utafutaji.
Naam, asante sana Rajab Chwaya kwa taarifa hiyo kuhusiana na masuala mazima ya mazingira. Bodi ya usajili ya wahandisi nchini ERB imeendelea kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali katika kukuza kada ya sayansi kwa kuendeleza mpango wa kutatua changamoto zinazokabili sekta hiyo, ikiwa ni pamoja na kuongeza walimu wa masomo ya sayansi katika shule mbalimbali hapa nchini. Taarifa zaidi inasimuliwa hapa studio na Nelson Katunzi.
Ni ajenda ya serikali kukuza uchumi wa viwanda ili kuendana na kasi ya ukuaji wa sayansi na teknolojia duniani, huku ikiendelea na jitihada za kukuza kada hiyo kwa kusisitiza umuhimu wa masomo ya sayansi kwa wanafunzi wa shule zote licha ya kukumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa walimu wa masomo hayo. Katika kuendeleza jitihada hizo, Bodi ya Usajili ya Wahandisi ERB inakuja na mpango wa kuwezesha kada hiyo muhimu, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mbio za marathon zikilenga kuhamasisha uchangiaji fedha zitakazosaidia kuongeza walimu wa masomo ya sayansi katika shule mbalimbali.
Kuna watu wengi wana fedha lakini hawajapata kujua kwamba kuna uhitaji. Lakini kama kuna change itabaki, itapeleka walimu zaidi Chemba huko, wapi katika zile shule 26 zile tutatafuta uhitaji wake. Tunalenga si chini ya bilioni 2 tupate Tutaweza kupeleka walimu at least 100.
Mhandisi Esther Christopher ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya wahandisi kitengo cha wanawake. Anasema changamoto kubwa ni kukosekana kwa uelewa kuhusiana na kada ya sayansi, jambo linalopelekea wanafunzi kukosa hamasa ya kusoma masomo hayo.
Asilimia kubwa ya matatizo yanahitaji wahandisi. Kwa hiyo tukasema tuwafuate hawa mabinti, tuwaambie kwamba ili kuwa sehemu ya suluhisho, wapende masomo ya sayansi, waje kwa wingi kwenye taasisi ya uhandisi, tasnia ya uhandisi, ili tupate suluhisho ambazo zinamgusa mwanamke moja kwa moja.
Zaidi ya bilioni 15 zimewekezwa kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo ile notion kwamba Watanzania vijana wa leo sijui kwenye sayansi hawana mwitikio si kweli. Si kweli. Wakitengenezewa mazingira bora wakapata uhakika kwamba watatoboa kwenye ile darasa wanaokwenda, wote wanataka kusoma sayansi.
Na taarifa nyingine, benki ya CRDB kwa kushirikiana na wabia wake wa kimkakati ambao ni kampuni ya Visa International imetangaza kutoa nafuu ya nauli ya asilimia 22 kwa abiria wa shirika la ndege la Qatar wanaolipia tiketi zao kwa kutumia kadi za Tembo Card Visa. Kaimu mkurugenzi wa wateja wa awali na kati wa benki ya CRDB Muhumuriza Buberwa na meneja mkazi wa shirika la ndege la Qatar hapa Tanzania Isaac Katelu wamesema kampeni hiyo itadumu kwa kipindi cha miezi 6 na kwamba ubunifu huo umelenga kuwajengea utamaduni wateja wa CRDB kufanya malipo kwa kutumia kadi badala ya fedha taslimu.
Malengo yetu ni kufanya mifumo hii kuwa one stop center katika huduma za malipo. Benki yetu kwa kushirikiana na wabia wetu ikiwemo Visa International tumeweza kujikita katika kukuza ushirika wa kimkakati na watoa huduma wa nje, lakini pia hata ndani ya nchi kwa ajili ya kurahisisha huduma na malipo popote kule nchini duniani.
Kwenye sekta ya anga, maana yake ni kwamba wakati unapoabiria ndege la Qatar Airways unapata discount mzuri yenye itafanya usafiri wako uwe wa rahisi, kwa sababu tunapeana mpaka asilimia ya 22 ya discount wakati unaponunua tiketi kwa Qatar Airways.
Naam, asante sana Nelson Katunzi kwa kuwasilisha taarifa hizo. Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Kidogo Basi kata ya Ruhembe wilayani Kilosa mkoani Morogoro wamefunga kwa muda huduma muhimu za kijamii ikiwemo shule za msingi na sekondari, zahanati pamoja na ofisi za serikali ya kijiji na kata, wakishinikiza viongozi wa serikali ngazi ya juu kuingilia kati kutatua mgogoro baina yao na wanakijiji 21 uliodumu kwa zaidi ya miaka 20. Tupate taarifa yake Dalma Magai kwa kina zaidi.
Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho pamoja na kukiri wazi kutambua umuhimu wa huduma walizofunga ikiwamo wanafunzi kukosa masomo kwa saa 24 na zahanati ikisimama kutoa huduma, wanasema wanachokusudia ni viongozi wa ngazi ya juu kusikia kilio chao hicho cha muda mrefu baada ya kuendelea kuona wanakijiji wenzao 21 wakilima shamba hilo kwa madai ya kuwa ni wamiliki halali.
Kitu cha kushangaza kama wananchi, mpaka tumeamua kufunga hizo ofisi baada ya kusikia kuna watu 21 ambao wao wameingia katika eneo hilo kuvamia eneo la kijiji kisha na kusababishia hasara karibu ya ukubwa wa ekari 5.
Kulingana na hilo tukio nilolifanya la kuandamana na kuja kufunga ofisi na kurudisha yale mashamba, yeye akawa amenitafuta kivyake na amenivamia na kunijeruhi mpaka kufikia hapa nilipofikia.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kidogobasi anasema mgogoro huo umedumu tangu mwaka 2022. Kilichowaibua wanakijiji kuchukua hatua hiyo ni mabavu na ulaghai unaofanywa na baadhi yao.
Mpaka wananchi wanafikia kuhusiana na hilo, si kwamba wajitambui. Nia ni kupata kipaumbele viongozi wa ngazi ya juu kutufuatilia swala kongwe tangia 2002 tunaongelea kitu kimoja hicho hicho.
Serikali ya kijiji cha Kidogobasi inamiliki shamba lenye ukubwa wa ekari 108 ambapo ekari 78 kati ya hizo wameingia mkataba na mwekezaji ambao hulima shamba hilo kwa makubaliano ya mgawanyo wa asilimia 40 ya mapato yake kutolewa kwa ofisi ya serikali ya kijiji hicho ambazo husaidia katika shughuli za maendeleo ya kijiji hasa katika nyanja ya elimu.
Kwa nini hawa watu waende kuharibu mazao ya kijiji? Na kati ya yale mazao ya kijiji yanatugea maendeleo katika kijiji. Tumejenga madarasa mawili, tunawalipa walimu wanne kila mwezi tunawalipa 600,000.
Lakini watu hao wameenda kufanya uharibifu katika eneo la kijiji.
Hamna kijiji ambacho kilichokuwa na mashamba. Mashamba sisi tunapitia kulipa walimu, kulipa kujenga shule, kunani madawati ya watoto wanafunzi, ili kusudi wapate tuendeleze kijiji chetu.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka akizungumza kwa njia ya simu amekiri kutambua mgogoro huo na kwamba wameunda timu ya wanasheria kubaini uhalisia wa mgogoro huo.
Kiufupi sisi tumetuliza hiyo hali kwa sababu hilo jambo linataka busara ya hali ya juu, sababu ni jambo ambalo limehusisha muhimili wa mahakama. Wanacholalamikia wao na wanachopinga wao ni hukumu ya mahakama ambayo imetolewa kisheria na kihalali kabisa. Sasa baada ya yote kufanyika, busara ikatuambia kuna timu ya wanasheria inapitia hiyo hukumu, sababu kuna timu ya wanasheria ilikuwa inapitia hukumu, lakini na mkurugenzi naye tukamwelekeza akae na pande zote mbili kwanza kusikiliza kabla makubaliano yetu ya mimi kufanya kikao, kufanya mkutano mkubwa wa hadhara siku ya Jumatano, ili sasa kutoa ripoti na msimamo wa serikali.
Naam, asante sana mwenzetu Abel Mponela kwa kuwasilisha taarifa yake Damal Magai kutoka huko mkoani Morogoro. Swaiba wako mwewe karuka, lakini pia katika kuruka kwake kaona jambo. Ni jambo gani? Tujiunge naye.
Ili taa ya kuongozea magari iitwe taa traffic, lazima ikidhi vigezo. Kigezo mojawapo, taa zote tatu ziwe timamu: kijani kuruhusu gari, nyekundu kuzuia gari na orange kwa ajili ya kujiandaa. Sasa jicho la mwewe linaona taa hii ya kuongozea magari iliyopo katikati ya manispaa ya Kahama, yalipo makutano ya barabara ya Clinic na barabara ya Tabora. Kwa kipindi kirefu sasa imekuwa ikiruhusu upande mmoja kwa kuwaka taa ya kijani pasipo kuzuia kwa kuwasha taa nyekundu. Sasa wahusika mnaohusika na taa hizi, hii si hatari? Yaani mwewe anashindwa kuelewa hapa. Ikimalizika kuwaka taa ya kijani inazima. Sasa ikizima hapo ujue hujaruhusiwa, ndio nyekundu tena hapo imewaka. Sasa hii siyo sawa, hii siyo taa trafiki tena. Hii ni nini? Hamna jibu. Nendeni mkaipe hadhi sasa, iwe taa traffic ikidhi vigezo vya kuongoza magari. Mwewe hana tatizo na nyie, ila mfike hapa muirekebishe taa hii, kwani ni hatari sana na haina tofauti na kibatari. Kutoka manispaa ya Kahama hana la ziada, mwewe ameonyesha, kisha anaruka zake kurudi kiotani.
Naam, asante sana mwewe kwa jicho lako. Bila shaka mamlaka husika zimeona kile ambacho umekiona na huenda ikachukua hatua madhubuti. Kabla ya kuhitimisha rada siku ya leo, ni kuunganisha na wenzetu ambao moja kwa moja tukimbiza katika viwanja mbalimbali vya michezo ulimwenguni.